Sauti nzuri zimemtoa nyoka pangoni. Asante sana shangazi. Mgeni rasmi tunakushukuru sana. Meza kuu tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono. Sasa kwa uharaka ule ule tuliokuwa nao, lakini bila kuharibu utaratibu, niombe sasa mgeni rasmi, nikuombe sana, hebu toa neno lako walau watu wapate. Najua neno inawezekana sio chakula, lakini linashibisha. Karibu sana.
Asante sana MC na ndugu wote, mwenyekiti wa kamati tendaji parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Kimanga, wajumbe wa dekania na viongozi wote pamoja na waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Nashukuru nimerudi nyumbani. Kimanga ni nyumbani kwangu. Nimekaa hapa miaka 10 na mama saa nane alikuwa mwanajumuiya mwenzangu. Nashukuru sana kukuona mama, asante sana. Nishukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwamba ni baraka kubwa amenijalia hata nikaweza kuja katika tukio kama hili ambalo ni tukio ambalo ni jema sana katika jamii yetu na katika kanisa letu kwa ujumla. Nimshukuru Bwana Julius, familia yake na ndugu zake kwa kuweza kutenga muda kwa kuweza kuandika kitabu ambacho si watu wengi duniani wanaweza kuandika kitabu. Unaweza kuangalia ukoo wako mzima, labda ni mtu mmoja wala hakuna aliyeandika kitabu tangu baba mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni fadhila ya pekee na talanta iliyo bora ambayo ameiletea katika ukoo wake. Hongera sana Bwana Julius. Uandishi wa kitabu una mambo matatu. Jambo la kwanza ni sadaka, kwa sababu kuna sadaka ya muda na kuna sadaka ya rasilimali. Julius ametenga muda wake adimu akaandika kitabu, na zaidi ya hapo ametumia rasilimali zake, chochote kilicho kidogo alichokuwa nacho, akaenda akachapisha kitabu, akatushirikisha hiyo sadaka. Kwa hiyo hii ni sadaka ambayo ni bora sana katika jamii na ni kumbukumbu nzuri kwa vizazi vya sasa na vijavyo, kwa sababu jina la Julius litaendelea kukumbukwa, kwa sababu maandishi yako na maandiko yako yataendelea kukumbukwa. Sasa hivi tunasoma vitabu vingi sana, Nabii Isaya, Yoshua, ni watu waliishi miaka ya mia, maelfu na maelfu, lakini uandishi wao hausahauliki. Kwa hiyo huu mto wa maji ambao umefungua utafika mbali sana. Kwa hiyo hongera sana. Pia uandishi ni hazina, ni hazina isiyokwisha, ni kisima ambacho maji yake haishi. Kwa hiyo katika jamii na katika vizazi, maandishi yako na maandiko yako yataendelea kuwepo, kwa sababu ndio yametoka katika utumbo la dunia, ndio yametoka kwenda kwenye dunia. Sasa mawazo yalikuwa kichwani, sasa yameenda kwenye dunia, yataenda kuelimisha vizazi na vizazi. Kwa hiyo Bwana Julius, nakupongeza sana kwa hii hazina ambayo umeweka katika hiki chungu cha dunia. La tatu, uandishi ni baraka, kwa sababu kwa kupitia maandiko yako maarifa mengi na busara nyingi zitapatikana. Kuna watu watabadilisha tabia zao kwa kusoma kitabu chako. Kuna watu watajiunga na kanisa Katoliki kwa kusoma kitabu chako. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hii ni baraka kubwa sana ambayo katika jamii yetu umeiongeza. Kwa hiyo hiyo baraka haitakwisha. Basi wakati ananialika kwa mgeni rasmi, nilipitia kile kitabu chake. Kuna mambo matatu yalinigusa kwenye ile kitabu. Jambo moja kubwa ni ubatizo. Mimi nilikuwa sijui kwamba ili uwe Mkristo lazima ubatizwe. Nilitafakari nikaona kumbe ubatizo ni ufunguo na mlango muhimu sana kwenye kuingia kwenye Ukristo. Kwa maneno mengine, wale vijana wangeweza kusema ni password. Huwezi kuingia kwenye Ukristo bila ubatizo. Kwa hiyo nimesoma nikaona umuhimu wa kuthamini ubatizo. Thamani ubatizo ni kubwa sana katika maisha yetu. Mimi nilikuwa silijui hilo. Nilikuwa nimebatizwa tu nikatoa na jina langu na kila kitu, nikajua kitu cha kawaida. Lakini ukisoma hii kwamba ile njia ya kuingia kwenye Ukristo ni njia moja tu ambayo ndio ubatizo. Katika kusoma vile nikaona kwamba ametengeneza nguvu ya Ekaristi Takatifu katika kuabudu na kumwomba Mungu, ndio nguvu kubwa inapatikana. Nguvu ya Roho, nguvu ya Ekaristi Takatifu ni kubwa na inatenda maajabu mengi katika maisha yetu. Ukisoma kitabu kufuatilia, utaona jinsi nguvu ya Ekaristi Takatifu, hasa sasa hivi kuna adorations, perpetual adorations ambazo zinafanyika kila makanisa mengi. Vile vyumba vya kuabudia vya Ekaristi Takatifu pale vina nguvu sana. Ukienda mbele ya Yesu Ekaristi ukamweleza matatizo yako, kwa kweli majibu utayapata. Ukisoma vile kitabu nasema kwamba katika jina lina nguvu, jina lenyewe lina nguvu. Nguvu yake inaweza kuwa chanya au hasi. Kwa hiyo wakati tunawapa watoto wetu majina, lazima tuombe na tuwape majina stahiki. Tukiwapa majina ambayo yanaashiria matatizo, na yeye matatizo atayafuata. Tukawapa majina ambayo yanaashiria mambo mema, na mambo mema yatafuata. Kwa hiyo ni vizuri sana sisi kama Wakristo tukaangalia namna bora ya kuchagua majina ambayo yatasaidia watoto wetu au yatasaidia sisi wenyewe katika kuishi, kwa sababu majina yana athari katika maisha yetu ya kila siku. Na cha mwisho katika kitabu chake anasema ni kwamba baada ya kufanya yote haya, ubatizo, ukafanya matendo mema, kuna zawadi kama Mkristo ambayo unaipata. Na hii zawadi ni zawadi ya pumziko la milele, la tunzo ya kuweza kuingia mbinguni. Kwa hiyo ukiyaishi yote hayo, mwisho yote unaweza ukaishi ukafika mbinguni. Kwa hiyo hayo machache tu katika kusoma kwa uchache wangu ndiyo nimeweza kuyaona nikawashirikisha, lakini niwaambie wengine tujifunze kwa Julius. Ni kijana mdogo lakini amepata maono na kusema kwamba kazi ya uandishi sio kazi rahisi na sio kazi ambayo anaweza kufanya kila mtu. Ndio maana mwanzoni nilisema unaweza ukaa katika ukoo mmoja ukajikuta vizazi zaidi ya 1000 hamjaandika hata ukurasa mmoja wa kitabu. Na si kila mtu anaweza kuwa mwandishi, ila ni baraka na fadhila ambayo ni Mungu ametupa. Zaidi ya hiyo, nilikuwa naomba tukisome kitabu. Watanzania hatuna utamaduni wa kusoma. Tuna utamaduni mwingi wa mitandao na mambo madogo madogo. Mambo ya kusoma kweli yako mbali. Tujifunze kusoma vitu. Tutumie muda wetu tusome, sio kitabu tu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vitatusaidia tuweze kuishi maisha mema ya Kikristo, lakini kutokana kwamba hatuna ule utamaduni wa kusoma kitabu, hatupati hiyo hamu ya kufanya hivyo. Basi Bwana Julius, nakumbuka miaka yote ni zawadi kuwa na mwandishi wa kitabu, na ukiwa na mwandishi wa kitabu kama umekiona mwandishi na yuko hapo, waga na kisaini. Ni miaka mingine utakuta wala mwandishi hayupo au kitabu kinaandikiwa Ulaya, kinaandikiwa wapi, lakini hapa tuna bahati kuwa mwandishi wa kitabu yuko hapa na kitabu chake na kusoma. Ni vizuri hizo nakala ambazo tumezitoa leo ukazisaini, ukaziandika na tarehe, ili iweze kuwa ni kumbukumbu njema katika watu watakaosoma hicho kitabu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Asanteni sana. Basi mimi kwa sababu nimekuja na siwezi kuondoka hivi hivi. Nimetoa mchango wangu wa shilingi 300,000 kusupport, na nitaondoka na kopi chache kama 10 kwa ajili ya marafiki zangu ili kuwashirikisha. Asante.
Asante. Asante, asante mgeni rasmi. Wakati mwingine unatamani lakini haiwezekani. Mgeni rasmi, mwaka 84 nilikuwa natunga mashairi. Kuna gazeti moja nadhani ndugu yangu anakuwa anajua, inaitwa Rumuli la Kanisa, liko Bukoba. Nilikuwa natunga mashairi. Sasa huyu ndugu wangu huyu ananiongezea majonzi kwa sababu naamini ningeendelea ningekuwa mbali kuliko yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo kwa kweli umesema neno jingine nikakumbuka kitu kingine, kwamba ukitaka kumficha Mwafrika maarifa unaweka kwenye kitabu, kwa sababu sisi kusoma hatutaki. Na ndiyo maana tunakutana na mtu mmoja, cheki iliwekwa kwenye Biblia, alafu akajaliwa Biblia akaiona haina maana, akaenda akatupa kule, kaachana nayo. Mwisho wa siku anakuja kuambiwa, wewe ulipewa utajiri uko wapi? Anasema mimi nilipa Biblia tu, mwenzangu ulimpa hela, itakuwa nongo. Ile Biblia inaenda kuchukuliwa, anakuta kuna cheki, lakini bahati nzuri alijaliwa, ilikuwa haija expire. Kumbe sisi sasa hatutaki kusoma vitabu, lakini vitabu ndiko maarifa yaliko. Kama hatuwezi kusoma vitabu, maana yake hatuwezi kupata maarifa. Lakini ukimwambia aliyekuwepo zama zile ambapo vitabu havikuwepo wala makaratasi, atakwambia mbona sisi hatukusoma, lakini maarifa tulikuwa nayo. Lakini walikuwa wanakaa kwenye kilinge, wanasimuliwa na kina Mama Ndibalema. Unashindwa kujua kwamba hiki nacho ni kitabu. Kitabu sio kurasa. Kitabu ni transformation ya maarifa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Sasa je, sisi ambao hatuna akina Mama Ndibalema wa kukaa nao kwenye kikome pale tukaangalia moto alafu tukasimuliwa, hayo maarifa tunayapata wapi zaidi ya kusoma makaratasi? Lakini bahati mbaya tulionayo, tumeishia kwenye Facebook, tumeishia kwenye WhatsApp na Instagram, ambapo tunachokwenda kunyonya kule, kama akili yako na maarifa yako na utashi wako haukupeleki mahali sahihi, garbage in, garbage out. Sasa Julius, umetoa somo, tujifunze kupitia kwako, ili mwisho wa siku sasa na sisi tuweze kutenda yaliyo mema. Basi Julius, nikuombe, hebu tupe kwa muhtasari kwanza, ulianzaanzaje, ulifikiria nini na ulitaka tupate nini? Karibu sana.
Mungu ni mwema kila wakati. Asante MC kwa neema na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu aniwezeshe niweze kusema namna alivyoniongoza mpaka kufika kwenye kupata zawadi hii ya utume wa kitabu. Wakati fulani nilikuwa nasikiliza wimbo kwenye gari. Nilitafuta hiyo nyimbo mwenyewe, lakini katika kusikiliza nikasikia wimbo unaimba, siku ya ubatizo wangu nilimwambia Mungu nitamfuata Yesu Kristo ndiye uzima wangu. Mimi sio mwimbaji, lakini nilianza kutafakari maneno yaliyokuwa kwenye wimbo, alafu nikawa nasikia ndani ya moyo wangu uzito, nasikia kama Mungu anaongea na mimi. Ndipo nilipoanzia na nikaanza kutaka kujua ile thamani ya ubatizo. Basi niliendelea kwa sababu mimi nilikuwa nasoma vitabu vingi, nikaanza kununua vitabu vinavyoelezea ubatizo na nikaanza kujifunza sana kuhusu ubatizo. Lakini mwisho wa siku nikafikiria, mimi Julius leo na miaka 30 na kitu, na sijui hata umri wangu wa kuishi. Nikiondoka hapa duniani, hata Mungu nimefanikiwa kwenda mbinguni akiniuliza nitamwambia nilifanya nini? Basi ndo nikasikia sauti inaniambia kwamba niandike kitabu. Kwa hiyo nilifanya taratibu hizo kufikia kwa mkurugenzi wa utume wa Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Father Vitalis Kasembo, kwa ajili ya kwenda kufanya utafiti katika parokia mbalimbali. Nimshukuru sana Father Vitalis Kasembo, lakini kwa namna ya pekee baba paroko, mzee paroko wa Kimanga, Padri Peter Makao, ambaye yeye hakuchelewa kunitambulisha kule jimboni na tayari kuanza taratibu za uandishi chini ya baba Makao ambaye ndiye paroko wa parokia ya Kimanga. Basi nilianza kuandika kitabu, lakini nilianza kufanya tafiti mbalimbali, na kwa walioshiriki ni Baba Askofu Damian Kyaruzi. Ukiangalia kwenye kitabu ameshiriki kuna homilia yake ya mwaka 2014 siku ya Kristo Mfalme, ambayo ni Dominika ya mwisho ya kufunga mwaka. Lakini ukiangalia katika ile nguvu ya Ekaristi yuko Father Dominic Mavura ambaye nilimfanya kuwa mlezi, na nilipomwendea nikasema nataka kuandika kitabu, aliniambia Julius sali. Haikuwa rahisi, changamoto ni nyingi, lakini aliniambia ni sali. Lakini kutoka kwenye kitabu chenyewe ni mimi mwenyewe nilianza kuandika, lakini nikawa ninafurahia. Kitabu hiki kina sura ya kwanza ambayo inaitwa Nguvu ya Mungu kwa Wabatizwa katika Kanisa, ambayo ndio imebeba kitabu. Na ukiangalia pale Kristo mwenyewe anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu mpaka Yerusalemu. Lakini ukiangalia ubatizo ni sakramenti ambayo inafungua mlango wa masakramenti mengine, na ndio maana unaona hapa kuna sakramenti ya ndoa imezungumziwa kule mwisho, kuna sakramenti ya komunio takatifu ambayo ya Ekaristi, kuna sakramenti ya kipaimara ambayo inatuimarisha, zote zimewekwa humo ndani. Lakini kilichonivuta sana, nilitaka kujua tunavyoshiriki ukuhani wa Kristo, kwamba sisi tuliobatizwa, unapobatizwa unatoka mwili wa asili unakuwa mtu mwingine. Nilitaka kujua hiyo nguvu. Kumbe ukiangalia ile siku ya Roho Mtakatifu ambapo anawashukia mitume, waliongea tofauti. Hiyo ndiyo nguvu ya wabatizwa katika kanisa. Kwa nini inakuwa nguvu ya wabatizwa? Ni namna ya kuchuchumalia utakatifu, kupiaisha maisha. Sisi ni wanadamu, tunaweza kuwa na maanguko, lakini tunapiaisha. Kupiaisha, tunapiaishaje maisha? Ni kwenda kufanya maungamo na rehema, ili tuweze kuwa na hiyo nguvu ambayo inaweza kuhamisha milima. Lakini kingine pale Yesu mwenyewe anasema katika Injili ya Mathayo ile sura ya 28 mstari wa 19 hadi wa 20. Na hii Injili nimepewa na Father Vitalis Kasembo, ikiwa ndio inaniongoza katika utume huu. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mimi nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kumbe nilivyoangalia wakati naanza utume huu, sikuogopa kwa sababu najua Kristo yuko nyuma yangu, na ndio maana nasema nipo nanyi siku zote. Na nilipoendelea mbele kuona ile sura nyingine ambayo nitataja chache, ile nguvu ya jina kama alivyokwisha sema mgeni rasmi. Wahaya wanasema ibara libili itaninayo, jina baya linamlaani mwenye nalo. Na jina ni mamlaka, kwa sababu rais ni jina lakini ni mamlaka. Na barua ikiandikwa na rais, basi inakuwa na nguvu kubwa kule iliyoandikwa na jina la balozi. Kwa hiyo unaona kwamba jina ni mamlaka. Wapendwa taifa la Mungu, tuchague majina mazuri. Na jina kubwa katika biashara linafanya biashara iwe, jina zuri linafanya biashara iwe kubwa. Na katika Ukatoliki wetu mtaona majina ya watakatifu na parokia zinazosimamiwa na jina la Bikira Maria. Parokia hizo hazina shida kabisa, zinatembea. Shule zote zinazosimamiwa na Bikira Maria zote zinatembea, ni majina mazuri. Kwa hiyo kitabu hiki kinafunga na sura ya mwisho ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, hapo tumemaliza kila kitu, kwa sababu kuna ukuhani, unabii na ufalme. Sasa nani anatufundisha ufalme wa Mungu? Ni Yesu mwenyewe. Yesu alipozaliwa, alipotimiza miaka 12, alipelekwa hekaluni na wazazi wake, wakampeleka kwa Bwana. Wakati wanarudi njiani, walipomtazama hawakumuona tena mtoto Yesu. Biblia inasema kwamba ni kama mwendo wa siku 3 hivi. Fikiria nyinyi kama wazazi, mnatembea mnaenda mahali hapo mtoto hamuoni. Basi walitamaki, walimtafuta Bikira Maria, wanamkuta Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu, wanamkuta Yesu hekaluni, wanamuuliza mbona umetutenda hivi? Yesu hana wasiwasi. Walimkuta amekaa na walimu wa sheria, wale walimu wakubwa wakubwa wenye vyeo na nini, anawauliza maswali magumu, lakini yeye akasema mbona, yani wasema mbona umetutenda hivi? Akasema kwa tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni mimi na baba yako. Yesu akawaambia, kwa nini kunitafuta? Hamkujua imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Ni swali aliwauliza, lakini unaona kama Yesu aliwaambia jeuri, lakini sio jeuri. Yesu alikuwa anataka kutufundisha kwamba mtoto unavyomlea utamkuta mahali ambapo kulingana na malezi uliyompa. Kumbe Yesu mwenyewe alianza kuishi ufalme wa Mungu, na yeye mwenyewe anazungumza kuhusu ufalme wa Mungu. Lakini Mtume Paulo katika barua yake kwa Warumi ile sura ya 14 mstari wa 17 hadi wa 18 anasema walimuuliza sana, injili nyingi zimeuliza kuhusu ufalme wa Mungu, lakini yeye anasema haweki wazi, lakini pale anasema ni haki, furaha, amani katika Roho Mtakatifu, si habari ya kula na kunywa. Ndugu zangu wapendwa, sipende kuwachosha. Kitabu hiki ukikisoma vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utaishi duniani kwa amani,